Tuna magazeti mengi asubuhi ya leo. Tuanze na Habari Leo ambalo lenyewe linaandika TUCTA yalia na timua timua. TUCTA yalia na timua timua. Majaliwa asisitiza nidhamu serikalini. Wakenya wa muomba Magufuli akawanyooshe. Ndivyo linavyoandika gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele. Ni kwa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA wametoa kilio chao kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakieleza kukerwa na tabia ya wakuu wa mikoa, wilaya na wakurugenzi wanaowaweka ndani kiholela, kuwanyanyasa wafanyakazi na kuwashusha vyeo. Habari hiyo inaandikwa kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. TANESCO yazidi kubanwa bei ya umeme, na pia Mwinyi asema Magufuli ameleta tsunami kwa mafisadi, asema kasi yake haijawahi tokea. Katika habari picha ni Rais Dr. John Magufuli akifurahia jambo na Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi baada ya kumaliza mazungumzo Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Tugeukie katika gazeti la Uhuru linaandika CCM yakunjua makucha, wanachama 600 washughulikiwa, 380 wavuliwa wanachama, yawaonya watakaoanza kampeni mapema uchaguzi 2017, yawafagilia RC Makonda na mwenyekiti Lindi Ali Mtopa. Na pia Mwinyi Magufuli ni asema Magufuli ni kiboko. TANESCO yaweka wazi kupandisha bei ya umeme. Gazeti la Majira linaandika CUF bara wasema Seif ajitafakari upya. Sakaya amtaka afuate utaratibu, azungumzia mgogoro. Habari hiyo inaandikwa kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wavamizi taaluma ya fizioterapia kushtakiwa. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa pili. Wadau wa umeme da lipokeeni ombi la TANESCO. Lakini pia JPM ameleta tsunami vita ya rushwa, ni kauli ya Mwinyi. Waajiri wasiotoa mikataba kukiona. Majaliwa aonya COTU Kenya hawamtamani JPM. Gazeti la Jambo Leo linaandika Mwinyi amuita Magufuli tsunami, na pia Sakaya asema yaliyompata Maalim Seif yatampata Lipumba. Na habari nyingine ni wananchi wasema kuzuia simu kazini ni ujima. Habari hili gazeti hili la Jambo Leo linaandika kuhusiana na habari hii kuwa ni ujima na unyanyasaji, hivyo ndivyo wanavyosema watumishi wa umma na wananchi kuhusu mpango wa serikali kuzuia matumizi ya simu saa za kazi kwenye ofisi zake. Katika habari picha wanaonekana wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakipita kwenye dimbwi la maji yaliyotuama kutokana na mvua iliyonyesha hapo jana. Mambo ya mvua hayo. Gazeti la Mtanzania linaandika tunaonewa, waziri mkuu awajibu, ni wafanyakazi hawa, anasema nimesikia kilio chenu na anakifanyia kazi. Chadema yavunja uongozi Dodoma, linaandika gazeti hili la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele. Rai linaandika Dr. Slaa amtesa katibu mkuu Chadema, na mzee wa upako yeye asema JPM wasikilize wapinzani. Tugeukie katika gazeti la Daily News linaandika kuhusiana na Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi kumtembelea Rais Dr. Magufuli Ikulu hapo jana na kupongeza uongozi wake katika kipindi cha mwaka mmoja, na katika habari picha wanaonekana hapa wakifurahia jambo hiyo jana Ikulu Dar es Salaam. Habari nyingine ni kuhusiana na teknolojia ya kutumia panya katika upimaji wa kifua kikuu. Unaelezwa kwamba utasaidia katika au kurahisisha upimaji wa kifua kikuu. Pia kuna habari kuhusiana na serikali kuwahakikishia wakulima kwamba kuhakikishia wafanyakazi kumradhi kwamba italinda haki zao. Hili ni gazeti la Daily News. Tukigeukia katika michezo, kuna gazeti la Spoti Leo linaandika Yanga yatua TFF mkataba wa Ajib ya Mtosa Chaila ya mwombea ITC Justin Zulu wa Zesco. Ligi ya mabingwa Ulaya yazidi kunoga, lakini pia Shilole kutoka muuza mikate hadi mwanamuziki. Hili ni Spoti Leo, na katika ukurasa wake wa nyuma linaandika kuhusiana na matokeo Dortmund lejia rekodi mpya Ulaya. Bingwa linaandika lazima apewe timu, yaamua liwalo na liwe, sakata la usajili kesi bila mwamuzi wa kimataifa hawachezi na Yanga. Na pia kuna mabadiliko pale pale, Simba ya ikomalia BMT, wanachama wakabidhiwa rungu. Kikumbe hajasaini, meneja wa Shabalala afunguka. Imebuma Arsenal ya shushwa kileleni, Man City ya tinga 16 bora. Gazeti la burudani linaandika Yanga ya shusha injini mpya kuziba pengo la Chuji, makapu indiketa inawaka. Simba ya mvaa Malinzi, ndivyo linavyoandika gazeti hili la burudani. Na Bale amaliza Zidane. Gazeti la Rai Sport linaandika kuhusiana na Simba wasome alama za nyakati na pia mwaka wa ushindi kwa Andy Murray kwenye tennis huko. Mtanzania linaandika Simba kugomea mechi ya watani, yajipanga kuleta waamuzi kutoka nje. Wambura asema wanapingana na kanuni. Jambo Leo linaandika Simba yatoa sharti jipya kuvana na Yanga. Wakati Majira linaandika hatuitaki Yanga ni Simba, lakini wakali Zesco waigomea Yanga. Ni wakali wa timu ya Zesco United ya Zambia, Jose Were pamoja na kiungo Misha Chaila wamekana kuwahi kufanya mazungumzo na mabingwa watetezi wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara Yanga. Uhuru linaandika kuhusiana na Simba kumpa masharti Malinzi, Ngasa anukia Yanga, Samatta atemwa CAF. Habari Leo tuhitimishe nalo linaandika kuhusiana na Simba kukimbilia CAF na Manji Dewji wapewa somo. Ni dondoo za magazeti nilionayo hapa studio asubuhi.